Yes, bwana ni Malkia wa Nguvu kutokea Mwanza. Tuko na DAYOO ambaye ameperform sasa hivi muda mchache uliopita mbele ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. DAYOO, mambo vipi?
Salama sana.
Bwana, karibu sana Mwanza.
Nashukuru. Nyumbani nakuja sana.
Na DAYOO akija Mwanza ni lazima akipate kitu gani? Achana na samaki.
Nikija Mwanza mi samaki kwa kweli, kwa sababu huko ndo napata samaki ambaye mwenye ladha nzuri tofauti na wale ambao wanasafirishwa.
Okay.
Yeah.
Na watu wa Mwanza kwa mziki wa DAYOO ni watu wa aina gani?
Mimi wananipenda tu. Ukiacha kabla hata ya huu mwaka. Before huko tunaimba imba tu, lakini imagine nilikuwa napata show Mwanza, basi sijui walikuwa wananipenda kiasi gani. Wananipenda sana.
Okay, huu mwaka umeanza, of course umeanza vizuri sana, track imetembea, tunaona all over the world, tunaona maclip ambayo yanapostiwa huu mwaka, watu wameelewa kitu ambacho umekifanya. Wakati unaiandika ile ngoma ulitarajia hii respond ya watu ama wimbo kupokelewa kwa namna ile, hasa kwenye mahadhi kama yale ya mapiano?
Matarajio yanakuwepoga, lakini sio kwa asilimia nyingi. Nilikuwa natarajia, lakini sikuwa naamini kwamba inaweza ikawa vizuri kama ninavyodhani. Baada ya muda kidogo kutoa wimbo, kama baada ya siku mbili nikaanza kuona, sio nikaanza kuona matarajio, nikaamini kabisa hii nyimbo itaenda kufanya vizuri sana.
Okay.
Kwa sababu mapokezi yake alikuwa sijawahi kuyaona Tanzania. Yaani sikuwahi kuona mtu ametoa nyimbo ikawa kwa ghafla ikafanya vile.
Okay.
Kwa hiyo nilivyoona vile ikawa imenishtua sana, nikaamini basi huu wimbo utakuwa unafanya vizuri.
Au vipi?
Yeah.
Okay, leo umeperform mbele ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Of course kuna wasanii wengi sana Bongo pia au vipi, lakini DAYOO huyo hapa. Kwa nini DAYOO?
Kwa sababu hapo tutaongelea Clouds, unajua familia yangu ni watu ambao wamenitoa chini sana.
Okay.
Wamenisupport bila kuangalia mimi ni nani, mimi ni kitu gani. Naweza kusema shukrani kwa Clouds kwa support na upendo wanaozidi kunionyeshea, kwa sababu sikuwahi kuwaza nikiwa mtaani kama ipo siku nitaweza kukutana na waziri mkuu, hapana. Ila naona ndoto zinakwenda kutimia taratibu, lakini pia niseme nashukuru sana Clouds kwa kulifanikisha hili leo liko hapa. Yeah.
Na nimeona pia mamalikia wa nguvu the way ambavyo track wameipokea, wanaimba mwanzo mwisho. Inaonekana kuna namna ambayo msanii akiachia dude ambalo limeenda sana kuja kufanya comeback inakuwaga inatakiwa awe na utulivu fulani. Tuambie comeback inayokuja umejipangaje? Tunakuja kwenye staili ile ile ama?
Mimi niko vizuri, sihofi chochote, ninachokifanya ni muziki na mimi naishi kwenye muziki. Kwa hiyo kinachotokea ni mwendelezo. Hakuna kusema eti kwamba eti nataka nitoe ngoma sijui mimi nafanya mwendelezo kama nilivyokuwa mwanzo. Hata kipindi kabla sijatoa huu mwaka nilikuwa nafanyaga tu ngoma zingine. Kwa hiyo naendelea kufanya hivyo mpaka huu mwaka ilivyotoka, nikaa sijui kama itafanya vizuri, hivyo naendelea kufanya. Ukitokea ngoma imehit tena nadhani utaniuliza tena swali hili. Kwa hiyo ngoma inayokuja itakuwaje?
Okay, haina noma. Kuna ups and down kwenye mafanikio ama kwenye muziki na kwenye kila kitu ambacho mtu anakifanya. Ni moment gani ambayo ilikuwa ni ngumu sana lakini pia imemtengeneza DAYOO huyu ambaye tunayemuona?
Sometimes tu unaweza kusema kwa kuchukuliana poa. Unajua watu wengi sana wana tabia kuchukulia kitu poa au kumchukulia mtu poa kama hana mafanikio, lakini wanapenda sana kuheshimu watu wenye pesa. Ila mimi ninachokiamini ni kwamba sisi hatujaumbwa kuja kuwa maskini. Kila mtu mwenye nia, mwenye kumwomba Mungu, mwenye kupambana anaweza kufanikiwa kwa wakati wake sahihi. So mimi sioni haja ya kumdharau mtu au kumnyanyasa mtu kwa sababu ya kitu ulichokuwa nacho. Kwa nini nimeweka hiyo kitu hapo? Kwa sababu najua watu wanathamini kitu kikiwepo kuliko kikiondoka. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniinua, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya yote ananifanyia.
Okay, haina noma. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho nimekigundua kwako DAYOO, kadri mwaka unavyoongezeka naona kama timu yako pia inaongezeka, mafanikio na vitu kama hivyo. So tunaona unakuwa siku hadi siku au vipi bwana? Naona pia hiyo kuna kwenye timu yako kuna watu ambao unaongezea, familia inazidi kukua na vitu kama hivyo, lakini pia ni watu ambao ukiangalia kwa namna moja ama nyingine ni kama wameconnect na wewe au vipi, ulikopo nao back in the days wakati una hustle na vitu kama hivyo. Kwa nini?
Walikuwepo lakini walikuwa hawajui kwa sababu nilikuwa bado sijapata nafasi ya kufanya watu wengine wajulikane pia.
Okay.
Ila nilikuwepo na timu yangu unavyoiona ile ni tangu kipindi hicho, sio naimba huko mtaani unacheza mpira nini, wale ndo wanangu yani, unajua zile.
Yeah. Yeah, sure. Yeah,
Na utaniona nao wao sio wengine, yani mimi wanangu ni wale.
sure. Target yangu ilikuwa ni hapo. Ni watu ambao umehustle nao toka chini, lakini kuna baadhi ya watu wakipanda juu Wanabadilika, wanakuja na timu mpya. Kwa nini kwa DAYOO iko hivyo?
Kwa sababu hata kipindi ambacho najitafuta kwenda kupanda juu, sikusapotiwa na mtu yoyote wala sikusaidiwa na mtu yoyote. Waliokuwa nyuma yangu wakiniambia bana, mdogo wangu, mdogo wetu, kaka, hebu bali kufanya hichi nafanya hichi wala kitatokea. Na ndio hao mimi naenda nao. Sababu sasa mimi siwezi kuwa mnafiki. Yaani siwezi kuwa kwenye timu ya mtu ambaye hajanisaidia chochote. Ni kweli.
Ya mwisho mawili. Inasemekana kulikuwa kuna remix nyingi sana za huu mwaka, lakini at the end of the day ikatoka ile na of course imeenda. Kwa nini uliona ngoja nimtie brother RAYVANNY hapa?
Kwa sababu nilipata nafasi ya kufanya naye. Yeah.
La mwisho, legacy ya DAYOO ni nini?
Muziki mzuri. Muziki mzuri na kila ninachokifanya naamini kitakuwa katika mpangilio mzuri kwa sababu naamini kila kitu kina nafasi yake. Wewe hata kulikuwa na matajiri zamani, sasa hivi sio matajiri. Kuweza kusema kwamba nimeweza kupata nafasi ya kuonekana kama msanii, basi usanii wangu utaonekana kweli kweli.
Aina na mwanao anakutazama sasa hivi kutokea Mwanza. Ngoma mpya lini?
Very soon.
Zungumza nao.
Mimi nawapenda watu wa Mwanza, naomba muendelee kunisupport kijana wenu. Na very soon tutakuja na track zingine nyingi. Tutaenjoy muziki mzuri zaidi, endeleeni kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii. Mimi nawapenda sana.
Big time.
Nashukuru sana.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.